Cha.
Zulfa, huu ujauzito unazidi kuwa mkubwa.
Ma! Ma! Ma!
Nini? Ni nini mwanangu? Haya nini? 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 Tulia, tulia, tulia. Nini?
Chacha! Chacha!
Chacha? Chacha ana nini? Chacha ana nini?
Chacha ameuawa.
Eh?
Chacha.
Chacha ameuawa?
Chacha ameuawa.
Ameuawa kivipi na nani?
Ameuawa. Amedungwa kisu. Amedungwa kisu kwa tumbo.
Jesus. Basi mwanangu basi. Wapi wapi nipeleke basi nikamuone wapi?
Hichi ni kisu. Ameuawa nacho. Hichi kisu ni cha yule mbaba aliyeninyemelea.
Twende twende twende. Twende. Twende jikaze mwanangu, twende twende.
Sasa raha kuendelea kuishi hapa mimi naitwa wapi? Kwa sababu sijui mamangu ali kwenye yuko, sijui ni mzima, sijui alifariki.
Hello. Naongea na kakake Bernard. Ni Zedi huyu. Nimefika pale kwenye ile gorofa nyekundu. Kama vile nilikuwa amenielekeza. Niko hapo tu hapo nje. Ni sasa nakusubiri. Aya, asante. Aya. Aya.
So wewe ndo Zedi?
Naam, mimi ndo Zedi mwenye nimekupigia simu.
Oh.
Okay.
Yeah, okay. Brother yangu ameniambia kukuhusu.
Yeah.
Kwa sasa hivi hayuko.
Okay.
Na chenye na ambacho alikuwa anakusaidia, hilo jukumu ameniachia mimi. Na mimi kama brother yake nitakusaidia.
Sawa sawa. Ni sasa mimi nitashukuru. Na kama utanisaidia nitashukuru sana ndugu yangu.
Okay, kwa sasa hivi hapa tuko barabarani, tuko njiani. Hii sehemu sio salama sisi kuongea at least. So twende hapa kidogo. Chukua. Sikiza.
Bwana wewe, mimi nashukuru kwa kufika. Asante kwa kunikaribisha.
Karibu. Karibu.
Naona ni kama mnafanana kabisa ndugu yako Bernard.
Wapi?
Bwana, nilijaribu yale masharti lakini kufikia sasa hata siishi na amani pale kwangu. Ndio maana nilipoongea na Bernard akanielekeza kuwa kuna ndugu yake amemwacha hapa. Utakuja unisaidie bwana.
Unajua nini?
Naam.
Huu mchezo ambao ulikuwa unajaribu kucheza ni mchezo wa bahati nasibu, lakini pia ni mchezo hatari sana. Ukikosea sharti Ama haya masharti unayopewa ndio inakuwa kama hivi. Ushaona? So kuhusu chenye utafanya kulingana na chenye kaka yangu aliniambia na pia chenye mimi nafikiria, uko na choices mbili peke yake. Ya kwanza, either ujifiche ubaki ndani ya nyumba uwe indoors. Ya pili, uhame
Tama niende wapi ndugu yangu? Kwambia sina hata shilingi hapa nilipo. Nitama niende wapi mimi?
pale popote, yaani mbali na huu mtaa hapa kwetu.
Ningekuwa na hela hapo at least, lakini sina chochote ndugu yangu. Naomba unisaidie.
Okay, sawa. Nilikuwa nimemwahidi kakangu kukusaidia na nitakusaidia.
Nitashukuru sana.
So sisi hapa, mimi naishi hapa, tulikuwa tunaishi hapa na kakangu, sasa hivi hayuko.
Okay.
So hii ndio nyumba yetu, hii nyumba yake. Kwa sasa hivi tutaishi na wewe hapa.
Okay.
Ila kumbuka kubaki ndani ya nyumba
Sawa sawa.
mpaka venye hili swala litaisha, mpaka venye litafifia, usitoke ndani ya nyumba.
Nimeshukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa, mimi nafanya hii kwa ajili yako wewe.
Naahidi nitatekeleza kile ulichoniambia ndugu yangu.
Ni sawa, twende ndani.
Asante.
Usijali Nelson. Najua tumejuana muda mfupi na tumetumia protection. Kumbuka bado sisi ni wanafunzi. But I promise you Nelson, tukimaliza tu tutaoana.
Zulfa, huu ujauzito unazidi kuwa mkubwa. Na ili tuishi vizuri mimi na wewe, itabidi tutafute mbinu. Kadri tunavyoendelea hivi na huu ujauzito utajitokeza na wale walimu kule shuleni watataka kujua huu ujauzito ni wa nani. Kumbuka wewe ni mtoto wa shule.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, sina option yoyote.
Mimi niko na wazo.
Gani hilo?
Kuna siku niliwaona wewe na kijana mwingine pale shuleni kwenu, na jinsi nilivyowaona ilidhihirika kabisa mko na uhusiano wa kimapenzi. Unaoneleaje wewe ukamwekelea huu ujauzito yeye? Unalionaje hilo? Sasa mbona kimya?
Velma mwanangu. Velma?
Naam.
Hey, jamani wachelewa, harakisha. Sawa mwanangu. Shika bagi lako, harakisha shuleni usichelewe. Alafu kuhusu ile karo nitaleta kesho, sawa? Haya, wahi shuleni.
Lakini ma,
Nini tena mwanangu?
toke kile kifo cha Chacha, yaani mimi ninahofia kabisa kwenda hata huko shuleni.
Mwanangu.
Yaani hata sijui, yaani nasikia sijui hata nikueleze nasikia nini. Nahofia kabisa kwenda huko shuleni mimi.
Mwanangu, acha wasiwasi.
Mwanzo nasikia hata yule mhusika mkuu alishahama kwa hichi kijiji.
Alihama.
Amehama. Sasa acha wasiwasi. Mwanzo mwanangu, kuanzia wiki ijayo utakuwa unaenda shuleni na pikipiki. Sawa mwanangu?
Sawa.
Haya mama, harakisha basi kwenda shuleni, umechelewa.
Sawa, acha niwahi nisichelewe.
Haya, bye.
Bye.
Siwezi mwekelea Nelson kwa hili kwa sababu yuko innocent, na huenda hata nikimuelezea shida zangu akakubaliana na mimi, maana sioni kama kuna mtu anaweza kubaliana na hali yangu.
Azu, mambo.
Poa. Mbona uko hapa mnyonge? Alafu mtembea darasani na uko darasani.
Nimejisikia tu mwenyewe nje nikae huko nje. Alafu pia mwalimu wa maths hajakuja leo.
Oh.
Yeah. Alafu Zu, kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza ila sio kwa ubaya.
Haina shida, wewe niulize tu.
Nakumbuka uliniambia wewe na stori za mapenzi sio mambo yako. Alafu mbona ile siku tukifanya haikubana? Wajua mpaka leo sijalielewa hilo swala.
Ni sawa, lakini ni story ndefu. Acha nitatafuta tu muda mzuri afu nitakuelezea.
Haina haja, wewe tu nielezee tu sahi sahi.
Babangu ndo aliniharibia maisha. Na sikuwa tayari kufanya hicho kitendo hadi ile siku nitajaolewa na mume wangu. Na wakati nilikukubalia wewe ni kwa sababu sikutaka kukupoteza, kwa sababu nakupenda Nelson.
Yaani ina maana ulifanya hilo tendo wewe na babako? Anyway, Zu, pole sana kwa hilo. Kiukweli nilikuwa nimekupenda sana. Na naona kama sitaweza endelea tena kukupenda tena. Japokuwa ndio tutakuwa tukionana, ila usiwahi sita kuniuliza chochote endapo utakuwa na shida yoyote au changamoto. Wewe tu nitafute, nitakusaidia kadri ya uwezo wangu. Sawa?
Kila kunapokucha shida zajiongeza, nakosa cha kushika, vyote vinateleza, jasho lanimwagika, jibu nishapoteza, kilobaki kujizika, ndo jibu nilobakiza.
Nyamaza basi, usilie Zu. Tulia.
Nyumbani masikini hatujiwezi, Hatuna cha jua wala cha mwezi, mizigo nayo mimi siwezi, hakuna notambua wala kunyenzi, wa kunipa msaada siwaoni, amenitoka tababa ndotoni. Ah. O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika. O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika. O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika. O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika.
Zulfa. Zulfa. Sasa kaenda wapi? Kaenda wapi asubuhi hii? Zulfa. Zulfa.
Kwa misukosuko yote nilopitia, nimeshindwa kabisa kuishi, na sikutaka kukupatia shida kujiua hapa, ila kaa ukijua mimi sipo tena duniani.